Fursa hii kueleza ya kwamba sababu kubwa inayochangia kuwepo kwa hoja nyingi za ukaguzi ni pamoja na kutokuwa na umakini au kuwa na udhaifu mkubwa katika mifumo yetu ya udhibiti wa ndani ya halmashauri. Hivyo halmashauri iweze kuwa na mifumo bora na imara na udhibiti itakayosaidia kulinda, kusimamia na kufuatilia kwa usahihi matumizi ya rasilimali na mapato ya halmashauri. Kitengo chetu cha ukaguzi wa ndani lazima tukiimarishe, kipe mafunzo, vifaa ili kiweze kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kugusia kidogo vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Tumie fursa hii kuwaomba sana wananchi waendelee kuchukua tahadhari kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu wa afya. Kwenye baadhi ya maeneo yetu, hasa waheshimiwa madiwani, baadhi ya wananchi hawachukui tahadhari za kutosha, na wengine wanasema ugonjwa huu haupo. Nataka niwahakikishie kwamba ugonjwa huu upo na ni ugonjwa hatari. Hivyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kufuata na kutii maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu wa afya. Bahati mbaya sana, mkoa wetu uko barabarani, barabara inayokwenda kuunganisha na mikoa mingine ya nyanda za juu kusini, lakini barabara inayokwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tuko katika eneo hatarishi kijiografia. Niwaombe waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mwenyekiti, tuendelee kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari. Serikali imefanya uamuzi wa kuruhusu shughuli za maendeleo ziendelee. Na mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huu muhimu lakini wa ujasiri mkubwa. Leo hii taarifa za dunia za WHO za jana, WHO wanatoa tahadhari kwamba inawezekana ugonjwa huu tukakaa nao kwa muda mrefu. Sasa wanasema tuanze kujifunza kuishi nao kama magonjwa mengi. Wale waliofunga uchumi leo wanabishana kuanza kufungua uchumi, lakini tayari mamilioni ya watu wamepoteza kazi. Leo hii Marekani peke yake zaidi ya watu milioni 20 wamepoteza ajira zao. Viwanda vimefungwa, maduka yamefungwa, supermarkets zimefungwa, hoteli zimefungwa, mabasi hayafanyi kazi, treni hazifanyi kazi. Kwa hiyo uamuzi wa serikali kuruhusu shughuli za kiuchumi ziendelee ulikuwa ni uamuzi muhimu wa kuokoa maisha ya wananchi wetu. Mimi kwenye mkoa wangu peke yake nina machinga niliyowapa vitambulisho 60,000, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa tungeamua, serikali ingeamua kufunga watu wakae ndani kwa haraka tu, watu 60,000 wangepoteza kazi kwenye mkoa wangu. Hapo hujajumlisha wanaofanya kazi kwenye masoko na maeneo mengine. Sasa wako wanasiasa uchwara ambao wameamua kufanya siasa kupitia ugonjwa huu. Kila siku watu wako kwenye mitandao, kila siku wako kwenye